Na kundi la wanawake waendesha pikipiki wanaojulikana kama Piki Dada linaendelea kupata umaarufu nchini Kenya na kuvutia wanawake wengi ambao wamekuwa na dhana kuwa kuendesha pikipiki ni hatari kwa wanawake. Mbali na kutumia usafiri wa pikipiki, kundi hili pia hukutanisha pamoja wanawake na kujadili masuala muhimu wanachama wake wanayokabiliana nayo na kupata nafasi ya kusaidiana. Hubbah Abdi alikutana na kundi hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Patience Meta anawapa nasaha wanawake wenzake kabla ya kuanza safari ya kilomita 57 nje ya Nairobi. Patience alianzisha kundi hili la wanawake wanaoendesha pikipiki la Piki Dada, akilenga kuwaunganisha na kuwapa nguvu wanawake wanaoendesha pikipiki.
Wanawake huwa wanauoga vile tulivolelewa sisi, hatukulelewa na nguvu zetu, ati huwa tunatokelezea na nguvu pale ati we are so strong. No, sasa tukaona tukiwa pamoja hivi ndio tunasaidiana, tunajengana, tunainuana.
Kundi hili limewaleta wanawake zaidi ya 40 pamoja. Mbali na kuendesha pikipiki kufika kazini, wao hukutana wikendi na kufanya mazungumzo ya kujiinua kama wanawake, kujadili matatizo na jinsi ya kuyatatua.
Most of us sisi ni wazazi na utapata kuna changamoto yenye tunapitia kama wanawake wenye wako na watoto. Wengine wetu niseme aje, tunalea watoto peke yetu, we are single parents. Kwa hivyo ni nafasi tu tunapata nafasi ya kuzungumzia maneno kama hayo na tuone vile tunaweza inuana. Labda kuna experience yenye mtu amepitia, akizungumza na yeye, mkizungumza unaweza pata kujua utadeal na hiyo tatizo vipi.
Mojawapo ya mazungumzo ni kupanga safari ya kilomita nyingi sana, safari ambayo wanasema ni kama njia ya kutoa uoga na kumfanya mtu kuwa mkakamavu barabarani, licha ya kuwa wapo madereva wanaowadharau wanaoendesha pikipiki. Yote kumi, ni muhimu kujua jinsi ya kutengeneza pikipiki yako iwapo itaharibika njiani.
Lazima ujue vitu mbili tatu. Ukiwa pale labda mataa yazimike, unafaa ujue utaanzia wapi.
Na kwa kuwa ni sekta iliyochukuliwa na wanaume, wanawake hawa wanahimiza wanawake zaidi kujiunga nao ili kuzika taswira na kubadili fikra ya kuwa pikipiki ni ya wanaume.
Tunalelewa kama wanawake na zile vitu tunaelezwa wanawake wanahitaji kufanya, lakini pikipiki ni za kila mtu. Kila mtu ukiwa na uwezo wa kuwa na pikipiki ama hata kuitumia kama uko na mali, jaribu, utaona tofauti. Ni kitu ya kawaida. Hata ukienda kwa nchi zingine unapata wanawake wengi wengi sana wanakuanga na pikipiki. I think tu ni sisi kama nchi tunafaa tuanze kubadilisha vile tunaangalia wanawake ambao wako kwa pikipiki.
Rangi mbalimbali za pikipiki hizi huleta mvuto wanapopita barabarani wakiwa safarini kukamilisha malengo yao, ambapo wapita njia hudhani kuna hafla mahali.
Kutoka jimbo la Nairobi hadi jimbo la Kiambu, takriban kilomita 57, wanawake hawa wamedhihirisha kuwa wanaweza kuonyesha umahiri wao katika kuendesha pikipiki, sio tu kuonyesha kuwa wanaweza kwa kuwa ni sekta ya wanaume, bali pia kuwarahisishia kazi yao kama kufika nyumbani kwa wakati. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Kiambu.